Mtazamaji wa TV popote pale ulipo, natumaini mzima wa afya. Nikukumbushe tu naitwa Angoji na leo tuko katika studio za Asili Yetu TV ambapo tumepata nafasi ya kutembelewa na mgeni ambaye tunaamua kupiga naye story time hizi hapa na wakati kama huu hapa. Endelea kusalia na Asili Yetu TV. Nikukumbushe tu subscribe channel yetu, unaweza kucomment, unaweza kushare kwenye mitandao mbalimbali ili tu taarifa zetu uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata.
Kama ni networker, lakini hilo labda lilikupita kidogo. Networker, nikisema networker nini? Yaani mimi ni mwanabiashara kwa mfumo wa mtandao, kwa maana kwamba BF Suma ni kampuni ambayo inaendesha masoko yake kimtandao.
Kimtandao zaidi.
Ili uweze kutengeneza faida kwenye BF Suma, sio kuwa na wateja wengi. Tengeneza mtandao mkubwa wa biashara ambao hata wewe ukiumwa au ukishindwa kufanya kazi, hela ziendelee kuingia kwenye akaunti yako. Sasa hela zinaingiaje kwenye akaunti yako? Ni kwamba sisi kwenye biashara yetu tunasema kwamba cha kwanza lazima uwe na taarifa sahihi kuhusu network kuingia. Cha pili uwe na uhakika wa upatikanaji wa bidhaa, bidhaa zisiwe complicated kupatikana. Lakini pia lingine, hakikisha kwenye eneo ulilopo wahitaji wa bidhaa yako wapo. Lakini cha mwisho, hakikisha bidhaa yako ina matokeo kwa wahitaji. Sasa inapokuwa na matokeo mazuri, manake pale itakuwa kwako ni rahisi sana kupata soko la uhakika na hatimaye utaweza kutengeneza pesa nyingi. Sasa kwenye biashara ya mtandao sisi tunasema unaanza wewe binafsi, lakini pale inapotokea kuna rafiki yako, ndugu yako, jamaa yako amependa kile unachokifanya, jukumu lako ni kumfundisha na yeye afanye. Sasa yule anapofanya atanufaika kwa nafasi yake, lakini kampuni inaamini bila wewe huyo mtu asingepatikana. Kwa hiyo itakulipa pia kwa kazi atakayokuwa ameifanya yule bwana. Yaani naweza nikawekea mfano mdogo. Wewe una uwezo wa kuuza katoni moja ya maji kwa siku. Kiwanda atasema mimi nataka uuze katoni 100 za siku kwa siku za maji. Utajipima kwamba mimi kuuza katoni 100 za maji kwa siku siwezi. Litakuja wazo kwamba nitafute watu 99 nimfundishe kila mmoja kuuza katoni moja ya maji kwa siku kama mimi ninavyofanya. Sasa kwa siku zitakuwa zimeuzwa zile katoni 100. Mwenye kiwanda atasema huyu bwana katoni moja ya maji nitampa gawio la faida kiasi, labda yeye ametengeneza faida ya shilingi 2,000, atasema akupa wewe gawio la faida kiasi cha shilingi 1,000. Halafu atakuja kwa wale watu 99 uliowaleta kwamba sasa nyinyi kila mmoja ameuza moja moja, sawa, nitawapa gawio la faida la shilingi 900 kila mmoja. Changamoto kubwa ya soko la ajira.
Okay.
Wasomi walio wengi wanamaliza chuo lakini ajira hakuna. Sisi tunasema BF Suma nafasi ziko nyingi sana. Wewe ukitaka kuwa mmoja wetu nafasi zipo, na sisi huku una uwezo wa kuanza biashara kwa mtaji mdogo wa shilingi 250,000 tu.
Okay. Okay.
Shilingi 250,000 kwa maisha ya kawaida inaweza isitoshe hata kufungua genge la nyanya.
Yeah, haitoshi.
Sasa shilingi 250,000 ukija nayo BF Suma, sisi tunaamini ukijikita zaidi kwenye malengo ina uwezo wa kutimiza ndoto zako, kwa sababu tuna uhakika utakuwa na uhuru wa kiafya, cha kwanza, kwa sababu tunadili masuala ya afya kupitia virutubisho lishe. Itakupa uhuru wa kipato kwa sababu biashara unayoifanya tunaamini itakutengenezea faida. Itakupa uhuru wa muda kwa sababu biashara yetu haiingilii majukumu yako ya kila siku. Mfano wewe ndugu mtangazaji hapa unakuwa muda mwingi upo studio umetingwa na majukumu yako. Lakini upande wa pili kama umejisajili BF Suma, wateja wako una uwezo wa kuwahudumia kupitia masaa ya ziada nje ya muda wako wa kazi.
Okay.
Unaweza ukatenga masaa mawili tu kwa siku na ukahudumia wateja wako kama kawaida.
Okay.
Lakini lingine naweza nikaongezea hapo kwamba bado kampuni ya BF Suma hawakuishia tu kwenye kulipwa bonasi za kila mwezi. Pia kwa tuzo za kila mwaka, tuzo za safari, tuzo za magari, lakini pia kuna tuzo kubwa ya nyumba. Tuzo hizi zinatolewa kwa kila mtu ili mradi tu uwe umekizi vigezo, na sio kwamba ikitolewa leo basi haupati tena. Yaani kama wewe unapata kushinda hizo tuzo kila mwaka, una uhakika wa kuatendi hizo tuzo. Lakini pia lingine, unavokabidhiwa hizi tuzo haiwi kwa ajili yako, inakuwa kwa ajili ya wale walioko nyuma yako.
Kwa maana kwamba tuzo umepewa ni yako, lakini iwahamasishe au iwamotivate walioko nyuma yako na wao watamani kuwa kama wewe. Ndio.
Njombe na mkoa mzima, Mbeya, Songea na vitongoji vyote ambavyo vipo katika mkoa wetu wa Njombe. Fursa hiyo hapo. Sasa unataka ujue mchongo ulivyo, tulia na Asili Yetu TV. Bwana, tuje sasa kwenye point ambayo imekufanya leo ufike studio kwamba wewe ndo mgeni rasmi wa uzinduzi wa nyimbo ya Sali Tena. Je, changamoto gani ambazo kampani hiyo?
Sisi kama BF Suma kwenye program za kushiriki kwenye matukio ya iwe ya kijamii au ya mtu binafsi, sisi huwa hatuichukui kama changamoto, tunaichukua kama sehemu ya fursa. Kwa nini ni sehemu ya fursa? Kwa sababu BF Suma tunahitaji watu. Tunahitaji watu popote tunapokwenda. Tunahitaji watu kwa sababu kama nilivyosema, biashara yetu ni biashara ya network marketing. Network marketing ni biashara ambayo wengi wanaitafsiri tofauti. Kuna online business na network marketing. Sasa network marketing sio online business. Network marketing inahitaji uwe na mtandao mkubwa wa watu kushiriki kwenye kile ambacho wewe unakifanya. Sasa mtu kama Sali ni mtu ambaye ana maono ya mbali sana, kwa maana kwamba amejaribu kuangalia kwamba hata kwenye mziki kunahitaji uwe na network. Sasa network pekee ambayo inaweza ikanisapoti vizuri na shughuli yangu ikaenda kwa wakati ni BF Suma, kwa sababu sisi tuko tayari muda wowote mtu akituhitaji. Na tunakuwa tayari kwa sababu cha kwanza lazima tujue ametuitia nini. Kama ni swala la kiafya tutashiriki, kama ni swala la sherehe tutashiriki, kwa sababu kwenye afya ndio tunapeleka elimu yetu kwamba tunadili na masuala ya afya. Lakini kama ni sherehe tunaangalia mazingira ya sherehe yakoje, kwa maana kwamba tukifika kwenye sherehe lazima tuingize agenda zetu, kwa maana kwamba jamii ijue kwamba sisi tunadili na nini. Lakini cha mwisho kabisa, tunavyopewa mialiko kama hii, tunathamini mwaliko wa kila mmoja kwa nafasi yake, haijalishi ana kipato au la, kwa sababu tunaamini kwenye swala la afya linagusa maisha ya kila mtu. Uwe na kipato usiwe na kipato. Kwa hiyo sisi tunafika, tunakupa elimu, kisha ifanyia kazi ile elimu. Mwisho wa siku wewe ukinufaika kupitia elimu tuliyokupatia, tunaamini utaleta na marafiki zako, na wale marafiki zako watakuwa sehemu ya mtandao wetu wa BF Suma.
Okay. Kwa hiyo leo tutarajie kwamba tutapata angalau hata kidogo elimu.
Elimu ipo, hilo tumeshaliandaa na tumeandaa baadhi ya masomo, kwa maana kwamba tutakwenda kujifunza pia baadhi ya naweza nikasema mifumo mbalimbali ambayo ipo kwenye miili yetu. Labda nikudokeze kidogo. Kwenye miili yetu tuna mifumo tofauti tofauti. Tuna mfumo wa kinga za mwili, huu ndio mfumo mkubwa. Tuna mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, tuna mfumo wa mzunguko wa damu na mfumo wa uzazi kwa wanawake na wanaume na kadhalika. Lakini kwenye hii mifumo chanzo kikubwa cha matatizo ni kile ambacho unakula kila siku, unakunywa kila siku, au inaweza ikawa ni hewa unayoivuta.
Sasa kwa mfano kama siku ya leo sehemu watu hawajalewa tayari, watu wameshakuwa na vibe, inaweza ikakusaidia kama wewe una.
Asante. Yaani ni swali zuri na mimi nilitamani sana uulize swali hili. Mazingira kama yale ni sahihi kwetu kwa sababu baada ya lile vibe, yani niweke mfano mdogo tu kwamba wewe saa hizi unakula chakula kitamu hapa, kikisha shuka tumboni, kuna ladha yote unaisikia? Na ni nini ambacho kitaendelea huko tumboni hujui. Sasa baada ya lile vibe wamekunywa zao kama ni pombe na nini. Kumbuka nimesema kwamba kuna bidhaa za kutoa sumu, kwa maana kwamba zile chemicals walizokula kuna kitu cha kwenda kufanya service ndani ya mwili, yani tunasema unafanya detoxification. Kwa hiyo unavotumia zile bidhaa zinaenda kufyonza zile sumu zilizoko kwenye ini, figo, kama kwenye moyo kuna shida, seli zina shida, zinahuishwa kwa upya, unakuwa safi na salama wakati wote. Kwa hiyo kama kila siku unaoga, jiulize ndani ya mwili hivi vitu unavyokula kila siku vyenye viambata vya sumu, nini kinasafisha? Na hapo ndipo palipo na Matatizo mengi. Unakuta baada ya muda fulani mtu analalamika na kesi ya ini, ana kesi ya figo, mfumo wa uzazi hauko sawa, hasa kwa sisi wanaume. Unakuta sasa hivi kuna changamoto nyingi tu, nisichimbe sana huko, tutatumia muda mrefu. Sisi tumejipanga na asilimia kubwa sisi huwa hatuahidi. Sisi tukifika eneo la tukio, kazi yetu kubwa ni kuangalia ni nini ambacho kimetupeleka kwenye tukio.
Ni cash.
Kwa hiyo kama alivyokuja kutualika na sisi tukamwambia kwamba tutamsapoti, basi ategemee sapoti kubwa kutoka kwetu mpaka tukio lake litakapokuwa limekamilika. Lakini pia naweza nikasema huyu Kaisari ni kijana mwenye maono ya mbali sana. Sikufafanua BF Suma manake nini? BF Suma kirefu chake ni Bright Future Superior Unique Manufacturer of America. Lakini kwa bahati mbaya kuna neno moja hapa chini kwa kamera sio rahisi kuliona. Ni Brighter Life and Better Future.
Twende kwa Kiswahili ambao sasa okay.
Sasa tunavyozungumzia Brighter Life and Better Future, tunazungumzia maisha angavu ya baadaye. Sasa kumbuka nilikuwa nimezungumzia msanii huyu Kaisari kwamba ana maono ya mbali sana. Yaani yule yeye anatengeneza kesho yake kuanzia leo hii akiwa na uhakika wa maisha angavu ya baadaye kupitia sanaa anayoifanya. Ni maisha angavu ya baadaye si tu BF Suma, unaweza ukayapata hata sehemu nyingine.
Okay.
Lakini sisi kama BF Suma ndio kauli mbiu yetu kwamba tunavyozungumzia maisha angavu ya baadaye, si yule ambaye anataka aanze leo afanikiwe leo, hapana.
Okay.
Bila shaka Kaisari alianza muda mrefu na leo yuko hapa, lakini ana maono ya mbali zaidi, na ndio maana akatualika sisi ili tuweze kumsapoti.
Okay. Waambie yetu.
Asante. Ujumbe wangu cha kwanza kwa kila mmoja aheshimu sana kitu anachokifanya, hata kama kinamuingizia shilingi 200.
Okay.
Sisi tunaheshimu sana kazi ya kila mtu, ili mradi tu iwe ni halali. Lakini lingine, kila mmoja alipo atambue kwamba afya yake ndiyo mtaji wa kwanza, kwa maana kwamba huwezi ukafanya kitu chochote kile kama afya imezorota. Nikiwa na maana kwamba kama ni mkulima, afya ikiwa dhaifu huwezi ukafanya kazi. Mtangazaji, afya ingekuwa mbovu hapa sasa hivi usingeweza kufanya chochote kile. Kwa hiyo afya ndiyo mtaji wa kwanza, na hakuna kitu duniani ambacho ni gharama kama afya. Tulio wengi tunapuuzia kwa sababu kawaida kwamba akijisikia labda dalili ya homa anaenda tu dukani ananunua Panado anameza, lakini hatuzingatii ushauri wa wataalamu wa afya kwamba ukijisikia dalili ya homa nenda kapime, fanya hivi ili upewe matibabu sahihi. Kwa nini tunakwepa gharama? Kwenye swala la afya hakuna kukwepa gharama, lazima ugharimie tu.
Okay.
Ujumbe wangu ni huo, na wakunisikiliza asante, lakini yule wa kupuuzia aniachie mwenyewe.